Tukawekwa chini ya ulinzi na mapolisi, tukafungwa mashati wawili wawili.
Ndio.
Nilikuwa natoka wanaojua Mikocheni A kwa mguu, Kwa mguu.
Kwa mguu.
Alafu jioni narudi karibu kila siku.
Karibu kila siku.
Nikamwambia mimi nimeokoka, akaanza kunicheka.
Ulikuwa kijana mjini kabisa.
Hapa Mbalizi hapa wananifahamu.
Ndio.
Na Mungu mara nyingi anawachukua wale ambao wamekataliwa na watu, anawatengeneza.
Ni kweli. Saa nyingine unajiona kama unataka kukata tamaa hivi.
Nyingi sana. Niliacha kila kitu. Niliyekuwa nafanya biashara za hela nyingi tu, nikabaki na t-shirt na jeans na kiatu. Kila mtu aliniona ni kichaa. Na kipindi cha wito kama hicho, hata upitie kipindi gani, Mungu anakupa amani inayopita. Ukisikia zamani walikuwa wanachuna ngozi, ndio watu wa kwanza kuchuna ngozi ilikuwa ni imetokea kule.
Ndio.
Na ubiri na huku Mbozi miaka ya 99 ndiko kulitokea jina lile la bulldozer.
Ndio.
Ukisikia bulldozer lilitokea Mbozi.
Aha, okay. Huko ndio. Na umepata sasa nguvu hii ambayo unaendelea nayo.
Mimi nilipata bahati ya kukaa mpaka nyumbani kwake. Naishi kwake, ananituma kufanya huduma, nafanya kazi, niko nyumbani kwake.
Ndio.
Na hajui baba yangu, hajui mama yangu.
Hakuna wakati ulijiona kweli kama nimechanganyikiwa kweli, Mwamposa mimi nimechanganyikiwa.